Na moja kwa moja, mtazamaji, tunaanza na taarifa hii ambapo watu 13 wamefariki katika ajali iliyotokea eneo la Migaa kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret alfajiri ya leo. Mtazamaji, basi hilo la kampuni ya Coast Bus lililokuwa linasafiri kutoka Kisumu kuelekea Mombasa linasemekana kukosa mwelekeo kabla ya kugonga ukuta mdogo unaogawanya barabara na kubingiria kwenye mtaro ulioko barabarani. Watu 11 walifariki papo hapo, huku wengine wawili waliokuwa wameabiri gari la kibinafsi lililogongwa na basi hilo wakiangamia pia. Manusura wa ajali hiyo wamesimulia jinsi basi hilo ilikuwa na changamoto za kimitambo katika maeneo tofauti kwenye safari hiyo. Watu 55 walionusurika katika ajali hiyo wamepelekwa katika vituo mbalimbali vya afya kupokea matibabu.
Kericho. Sasa Kericho, tukakaa hapo sana ndipo sasa venye ilikuwa inakuja tu, mimi nilikuwa nasikia tu huko, nilikuwa nimekaa hapo katikati, nasikia tu mabumps pa pa. Sasa imeenda tu, inaenda tu speed, inaenda tu straight, inaenda tu, inaenda. Sasa kidogo nikaona tu giza tu. Sasa ndio nasikia watu wanalia, watu wanalia, nikagonga gonga hivi katoka. Nikajipata nje, ndio nikaangalia mzigo, hata viatu zilitoka kwa mguu.
Wananchi wengi wanapotesha maisha kwa hii barabara. So waweza kupanua hii barabara, watakuwa wamesaidia watu, kwa sababu tunahangaika sana kwa hii barabara. Unaenda unakuta lori inaenda polepole, na wewe pia unaenda ukikanyaga, vile unakanyaga hiyo brake inaenda pia ikikuwa moto. So inaenda ikikuwa moto, ukikaribia kwa hii bumps ya chini hapa unakuta gari unaenda kanyaga, gari haina brake.
And a total of 55 injured and evacuated to various hospitals. Of those who have lost their lives, from the bus, we have a total of 11. We have a total of 11, and from the small car, we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver, and of the 5, 2 are the ones who succumbed.
Na mtazamaji.